Mwaka ya Makambo yaliandaliwa wikendi katika shule ya upili ya St Peters Mumias. Yalifanyika wikendi iliyopita, usio, na yalijumuisha vitengo mbalimbali: voliboli, raga, soka, handiboli, magongo, michezo ndani ya mpira, ndani na nje uwanja, na hali kadhalika pia vikapu. Na washindi walituzwa na mwalimu mkuu Antoine huyu Bwana Owino alizungumzia umuhimu wa kuandaa mashindano haya huku shule ikijiandaa kutetea hadhi yao katika mashindano ya shule za upili, shule, vyuo anuai. Manake ya mashindano haya ni ya kusaka talanta.
Last year bado wako pamoja, ya bado vijana wachanga na wako pamoja, na tournament hii wanatarajia kufika fainali, ndio ilikuwa lengo lao kuu na bado ndio lengo lao kubwa. Na kando na hii tournament pia tunajiandaa katika school ball games ambazo timu ambayo tunacheza nayo wakati huu tuko nayo katika zone moja, na pia najua tumepimana nguvu, tutakutana nao bado katika zone. Na vijana tunajikakamua, na shule kama shule pia ina support co-curricular iwezekanavyo. Na mwaka huu lengo letu kuu, japo mwaka jana tulibakia zonals, mwaka huu lengo letu kuu tunalenga ikiwezekana kupita.
I brought my team here for purposes of gaining exposure, skills and experiences as we prepare for our regional Rift Valley Kenya Teachers Colleges Sports Association, which will be held next month at Mosoriot Teachers Training College. So we are here to actually build the capacity of our players so they can gain skills, so that as they prepare for the coming regional championships, we are better placed.
This year we have attracted quite a number of schools. We had about 40 schools. This particular tournament is really helping us to nurture and even to prepare for the school competitions. Like this time we are having the term 1 games, which will be beginning, I think, just in a few days' time. And then also we have the term 2 games that we are also preparing.
Miaka 15 ambayo imepita nilianzisha hii tournament ya Makambo. Tulianza na mpira wa vikapu basketball, na tukaweza ku advance, tukaanza ku include disciplines zingine kama vile soka, tumekuwa na hockey, tumekuwa na lacrosse hivi karibuni, kuna volleyball, kuna netball, kuna badminton, kuna lawn tennis. Hususan kwamba tuweze kusaidia wale vijana ambao bado wanakuwa wachezaji ambao wanaweza kudevelop skills ili waweze kupiga hatua na waweze kwenda mbele. Cha muhimu zaidi ni kwamba tunaweza kukuza talanta. There's huge potential. Mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji wa mpira wa vikapu na ni muhimu usipopatiwa opportunity kama hii, mahali ambapo unaweza kupiga msasa skills zako, inakuwa vigumu kuweza kupiga hatua. So kwangu jambo ambalo ni la muhimu zaidi ni kuweza kuleta wanafunzi tofauti tofauti, timu kadhaa kuweza kuja hapa hivi ili tu kupiga hatua, na tukizidi kupiga hatua, natarajia kwamba tutakuwa na wanafunzi ambao watachezea national team na kadhalika.
And as a school, we are not only focused on the academic achievement of students, we are also concerned with the talent development of the students, especially in those who are talented in football, those who are talented in rugby, those who are talented in basketball, handball, so that after St. Peter's, at least they can be placed somewhere. And from last year's results, KCSE, which our school performed so well, we had a mean of 8.58. All the students who were actively participating in co-curricular activities, be it football, volleyball, basketball, handball, all of them qualified to join a public university. Our motto here is to ensure that a student leaving St. Peter's High School is developed academically and also in co-curricular activities.
Asante sana.